Mimi niko na kesi na wewe. Kila time tunaendaga out na wewe na Lola. Mna take long, mna take long kila time tu. Ni nini tu? Nyinyi mna take long. Mmenifanya nikae hapo for like 15 minutes.
Yes, tunajipaka mafuta.
Mkijipaka mafuta for one hour. Kujipaka hivi hivi tu. One minute ninakaa mnakaa for 15 minutes.
Umekaa for 15 minutes.
Mimi nimechoka. Walai mimi
Sasa mnanisomea.
Hata wewe unacheza jokes. Umesema tu.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Ada mtoto wake Oga Obinna ameamua kumwambia mamake Mama Adalola, na hii ni baada ya huyu mtoto kuwa kimya for so long, lakini akaamua kusema enough is enough na kumwambia mamake kwamba amechoka, kwa sababu ni kana kwamba mamake anampenda sana Lola ambaye ni their retro sister ambaye walipata na Oga Obinna, na anasema kwamba kila time yeye hutangulia, lakini Lola na mamake wanabaki kitu almost 15 minutes, na ni kitu ambacho huwa kinamuuma sana, na anajiuliza kwani wanafanya nini, na akaweza kusema kwamba amechoka na hii story na mamake anamwambia kwamba huwa anabaki wakijipaka mafuta, lakini anasema mafuta for 16 minutes ama 15 aje, na hii inaonyesha kwamba kuna venye ambavyo Ada anamwonea wivu sister yake mdogo Lola, ni kana kwamba ana feel huwa anapendwa sana. Na wadau, kama mjuavyo, most of the time pia kuna wale ambao wamekuwa wakisema kwamba pia Oga Obinna anapenda huyu mtoto wake lastborn Lola kwa sababu most of the time hukuwa pamoja, yani wamebond pale hadi kwa gari, ye ukaa mbele, na hii ikaweza kufanya wengi kusema kwamba eti kuna venye ambavyo Oga Obinna hupenda Lola, na video yenyewe iliweza kufanya Wakenya kuweza kucomment pale, na kuna wengine ambao waliweza kunotice kwamba Lola this round hakukaa kwenye kiti cha mbele cha gari kwa sababu yeye amezoea kukaa mbele, lakini this round alikaa pale nyuma, na wakawa wanauliza ilikuwaje akawa convinced kuweza kukaa pale nyuma. Na kuna wengine ambao waliweza kunotice kwamba Mama Dalola kwa amejipaka makeup vizuri, kama huyu anaitwa Lozi Stacy akasema Mama Ada shwari kujipaka hivi hivi tu. Frio Jambo akasema sasa unanisomea. Na Funai Green akasema Lola alikubali kukaa nyuma, how did you convince her? Na kuna huyu anaitwa Kroros alisema hii kesi ni ngumu kuhandle. Na kuna huyo anaitwa Eunice alisema wa Slay Queen kwa wabora wake hakuna kuficha, say things as they are, I love you Adam. Na kuna huyo anaitwa Ben Mek alisema kujipaka hivi hivi tu shwari, huyo anaongelea makeup ya Mama Adalola. Na kuna huyo anaitwa Lanisha alisema Ada the judge here. Edith na akasema I can only love my fellow woman. Kate Mwenda akasema kujipaka hivi hivi tu, na nikana kwamba wengi wajafurahishwa na makeup ya Mama Adalola. Dennis Bosile naye akamalizia na kusema unakaa tu kusumbua, no wonder Obinna aliondokea hii story. Huyu ni kana kwamba ni hater wake Mama Adalola. Wadau, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikiwachilia video kama hii unakuwa kwanza kuitazama pale.